Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Nai. Nimetoka kuletea voice ambazo Mange Kimambi bwana akaweza kuposti kuhusiana na Nai, na nikakwambia kwamba hizi voice bwana, Nai anazungumza na chawa wa boss, chawa wa tajiri, na naye anajaribu kumshawishi yule chawa wa tajiri kwamba utakapofika kwa bosi basi jaribu kunitetea mimi ili bosi aone kwamba kweli mimi ni mtu wa maana.
Tajiri usiongee
Na naye anamwambia chawa kwamba utakapofika kwa bosi mwongelee mtu kama Tunda, umwambie bosi kwamba Tunda ni mwanamke asiyejitambua. Mbona mastaa wenzake wanajitambua? Yeye ni mwanamke gani ambaye kwamba Tunda hajitambui, anazoa wanaume hovyo hovyo, anatokaje na mwanaume kama Ndalo? Sasa naye akasema kwamba utakapofika kwa tajiri basi mtolee mfano kama Nai, mwambie unamuona kama Nai tajiri. Nai ni mwanamke anayejitambua, mwanamke ambaye anajua nini anafanya, anafanya biashara zake, hata kama ana bwana basi ana bwanake mmoja tu tajiri, lakini ni mwanamke ambaye hazoizoi wanaume hovyo, ni anajitambua, ili tajiri sasa aone kwamba kumbe Nai ni mwanamke anayemfaa. Mange ameposti hiki ki voice kwenye Instagram yake, naye akisema hivi,
direct.
Mm.
Siku mkiwa mnapiga stori za Tunda hivi na Ndaro, yani mwanamke anaga akili, mbona wenzake wamenyooka?
Eh,
Mwangalie kama yule naye eh?
eh, eh.
Anafanya biashara zake, ana shughuli zake, ametulia, ana wanaume ajabu ajabu.
Mm.
Na sasa atakuwa tu ana bwana yake labda tajiri mmoja, ila ana shughuli zake anafanya. Wewe si unamuonyesha, yani asione kama kwamba eti umemtumia picha naye.
Mm. Amna, si nimemtumia picha mimi tajiri sina mudu.
Yani wewe usiongee naye kwenye ile we, yani wewe weka kama una.
unaona bwana. So hivyo ndivyo ambavyo naye alikuwa anajaribu kujipalilia kwa chawa wa tajiri. Namwambia ukifika kwa tajiri bwana, jaribu kumnyoshia maelezo kuhusu mimi. Mwambie naye anajitambua, anajielewa. Komenti za waja ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba umaskini ni mbaya sana. Huyu akaja akasema tena ukiucheka unadharirika walai. Kwamba tena ukiuchekea, okay, tena ukiuchekea unakudharirisha walai. Akaja akasema kwamba na ananunua nywele za milioni 10, kumbe anaombwa anaomba kuwekwa kwa tajiri. Akaja akasema muda si mrefu tutamuona Hamisa Mobetto na Tengetenge. Akaja akasema kwamba cha ajabu ni dada, cha ajabu nini dada? Mwanaume mzima akili kisoda. Akaja akasema kwamba kumbe matajiri huwa tunawindwa hivi jamani, halo. Kwamba kumbe matajiri waga tunawindwa hivi, kwa sababu kwamba wewe naye kwa utajiri gani ulionao na hilo gari lako la mkopo, kwa sababu kwamba kumbe hadi Insta kuna matajiri wa mchongo. Yakaja akasema au na wewe tajiri unanimudu kama anavyosema huyo kijana. Yakaja akasema kwamba wapambaji kumbe mchongo tu, wapambanaji kumbe ni mchongo tu. Yakaja akasema ushenzi mtupu. Yakaja sasa kwamba wapambanaji tupo huku. Yakaja akasema kwamba eti utasikia wanawake na ngai ngano tu wao. Yakaja akasema akili zetu wanawake, kwamba akili zetu wanawake, wewe ukimuona mwenzio anajiita mpambanaji ujue nyuma yake kuna madanga ya maana sana. Sasa iga ufe. Yakaja akasema ndio maana ni vile sio maarufu aisee. Yakaja akasema kwamba chama cha wasoma komenti cha wako. Yakaja akasema pia kwamba mimi ndiyo maana maisha mitandaoni nayaachaga kwenye simu. Yakaja akasema kwamba unaacha ulipoyaonea na ulipoyasikia. Mwingine pia akaja akasema ukiiga umeisha, wanateseka kama wengine tu, kwa sababu kwamba wewe naye hao wanajiita hao wanahitaji kwamba hao wahitaji utawasaidia 3,000. Mimi nimelipia app mwaka mzima. Iliisha nalipa mwaka mzima, ikiisha nalipa mwaka mzima tena. Nisipolipia app naona kama nabanwa pumzi. Hujui utamu wa app wewe. Ndani ya umbea unatolewa, kuna mafunzo mengi sana ya maisha. Okay. Yakaja akasema shida maisha ya Insta yanawapelekesha mno. Wanajichawia huko.
waje kuturingishia Insta, nyuma wana maisha magumu mno. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli, yani wanauza utu wao kwa kuonesha mitandaoni watu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mtu huwezi kuishi bila kusinichi maisha ya mwingine. Haya maisha ni magumu sana, bora nionekane mshamba. Huyu akasema kwamba hatari sana maisha haya jamani, uzuri wewe unajielewa, huwezi onekana mshamba. Yakaja akasema kwamba mbona kama huyo mtu kasema anamuona unamuona kama yule Nai. Anasema sasa yeye anajitajaje tena vipi? Anajitaja vipi? Mimi ndo sijaelewa. Yakaja akasema kwamba yani kwamba hapo naye anamfundisha huyo kaka jinsi ya kusema kwa tajiri bongo nyoso. Yakaja akasema ni noma kweli kweli. Kwa sababu kwamba halafu akija hapa Instagram wanatuongopea eti walianza na mtaji wa 50,000. Yakaja akasema kwamba siwezi mlaumu, maana maisha ni magumu sana. Yakaja sasa kwamba yes, maisha ni magumu ila mastaa wanazidigi bwana. Mbona biashara wanafanya, maisha hayo magumu kwao tu. Yakaja akasema kutoka kununua nywele ya milioni 10 kweli dada wa mjini waongo sana. Kwa sababu kwamba hujakosea, hali ni mbaya. Huyu akaja akasema ukiweza kujiongeza jiongeze tu, hii dunia sio yetu. Yakaja sasa kwamba wanaume siku zote ni wambea hadi wa baba. Kwa sababu kwamba na yeye alivyoboya alishindwa kabisa kujua na kujiongeza kama chawa anamuenjoy, haoni hata alivyokuwa anaitikiwa. Yakaja akasema nikapumbavu anavyoitikia tu, unajua kabisa huyu chawa anakuenjoy. Kwa sababu kwamba kabisa yani sijui hakugundua hilo. Yakaja akasema pia kwamba anajisifia eti muone kama Nai kaa. Yakaja akasema watu wanajua kupambania ugali ese. Yakaja akasema kuba babake. Mnyama amerudi mjini, mji ulipoa sana mamae, mambo ni yapendayo mie. Yakaja akasema kwamba hii ndiyo maana halisi ya usimwamini mtu au aliyemwamini na kumtumia kumtuma naye katuma voice note kwa Mange Kimambi ili apate pesa. Du.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running